Ikitangaza moja kwa moja kutoka mjini Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM. Tayari kwa upande wa muda imetimia saa 6 kamili mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Zawadi Bashemela na kwanza ni muhtasari wake. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amemwelekeza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuongeza saa 24 za uokoaji katika jengo lililoporomoka eneo la Kariakoo. Wananchi wamehimizwa kuchukua tahadhari na viongozi wanaorubuni kwa zawadi ili wawaingize madarakani katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na Jimbo Katoliki la Nairobi nchini Kenya limetekeleza kwa vitendo maelekezo ya Baraza la Maaskofu Katoliki la nchi hiyo kuhusu michango ya kisiasa inayotolewa kwa kanisa hilo. Habari kamili. Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemwelekeza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuongeza saa 24 za uokoaji katika jengo lililoporomoka eneo la Kariakoo. Rais Samia ametoa maelekezo hayo wakati akizungumza kwa njia ya simu na Waziri Majaliwa kuhusiana na zoezi la uokoaji. Aidha, Rais Samia amewasihi wananchi, ndugu jamaa, kuendelea kuwa na subira kama taifa, pia tuweze kuendelea kuombea ndugu zetu na wapiganaji wetu ili kufanikisha zoezi hilo kwa mafanikio makubwa. Katika hatua nyingine, msemaji wa serikali Tobias Makoba amethibitisha kuwa watu wawili wameokolewa na kwamba tathmini inaendelea kupata taswira ya kadhia hiyo.
Jana tuliweza kumwokoa Mtanzania mmoja mwenzetu na kupelekwa hospitali. Tukaendelea na kazi ile usiku kucha kama ambavyo tumekuwa tukieleza, na leo asubuhi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa bahati nyingine tumeweza kumtoa Mtanzania mwenzetu mwingine wa kiume ambaye naye tunashukuru hali yake haikuwa mbaya sana na amekimbizwa hospitali. Kwa sababu baada ya kuwatoa wawili tumeona kama zile sauti zimepungua. Sasa tunataka tujiridhishe kutoka kwao kama ni wao pekee ndio walikuwa wanagonga au kuna watu wengine. Tafsiri yake ni kwamba baada ya kujua hiyo, kama tutalazimika kuchimba njia nyingine, tutaomba wataalamu wafanye hivyo.
Hadi jana wakati wa kuaga miili ya marehemu 16 waliofariki kwenye ajali hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema watu 86 walikuwa wameokolewa na kupelekwa hospitali za jirani na eneo hilo. Kasulu. Vyama vya siasa, wagombea na wadau wa uchaguzi wa serikali za mitaa halmashauri ya wilaya Kasulu mkoani Kigoma wametakiwa kuepuka kujihusisha na matukio yenye viashiria vya uvunjifu wa amani. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kasulu ambaye pia ni diwani wa kata ya Kitanga Bwana Elia Kagoma wakati akizungumza kwenye kikao cha robo ya 4 cha baraza la madiwani katika halmashauri hiyo. Amesema kuwa jukumu la kulinda amani ni la kila mwananchi, hivyo wahakikishe wanalinda amani iliyopo kwenye mtaa, vijiji na vitongoji vitakavyofanya kampeni kuanzia kesho Novemba 20.
Unajua kuna watu wana sera za uchochezi, sera za uchokozi, sera sijui za nini. Tuhubiri amani ya kutosha kwa kipindi hiki cha uchaguzi. Unajua wewe kama unataka kujinadi, unataka kugombea mwenyekiti wa kijiji, kitongoji, sijui mjumbe, hata wewe mwenyewe mahala ulipo wananchi wanakujua. Sio lazima utumie maneno ya kashifa, na hata baada ya uchaguzi kuna maisha mengine. Sio lazima wewe mwenyekiti wa kijiji, tuwaeleze tu watu kwamba wafanye uchaguzi kwa amani, wafanye kampeni zao kwa amani. Kushinda kupo na kushindwa kupo.
Kwa upande wake, msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya wilaya Kasulu Dr. Semistatus Mashimba amesema wataendelea kuwakumbusha wagombea wote kufanya kampeni zenye nia ya kulijenga taifa kwa misingi ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Kigoma. Wananchi mkoani Kigoma wamehimizwa kuchukua tahadhari na viongozi wanaorubuni kwa zawadi ili wawaingize madarakani katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa dawati la elimu kwa umma kutoka TAKUKURU mkoa wa Kigoma Bwana Ibrahim Sadik kuelekea kuanza kwa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa hapo kesho Novemba 20. Amewakumbusha wananchi kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi wa kisheria ambapo wananchi wanalo jukumu kubwa la kuchagua kiongozi mwenye sera na siye anayetoa rushwa.
Tusiwachague viongozi kwa sababu ya zawadi au kwa sababu ya ushawishi wowote wa kifedha. Bado naendelea kuwasihi wananchi kwamba wanawajibika kwa nafasi kutoa taarifa pale ambapo wataona viashiria vyovyote vya rushwa kwa wagombea, na katika kipindi hiki waweze kutoa taarifa, wasilalamike, wasiishie kulalamika kwenye vijiwe, kupitia namba ya simu 113 au TAKUKURU app. Wananchi na wapiga kura wote, ni kosa kwa mujibu wa sheria kutumia usafiri wa mgombea kwenda kupiga kura siku ya kupiga kura. Sambamba na hilo, mgombea atakayebainika kufanya hivyo atakuwa amekosa sifa ya kuendelea kuwa mgombea.
Geita. Msimamizi wa uchaguzi jimbo la Geita mjini amekubaliana na rufaa 56 kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuwarejesha katika orodha ya wagombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Geita mjini Bwana Yefredi Myenzi amesema walipokea jumla ya rufaa 57 kutoka Chadema na kati ya hizo moja imekataliwa. Myenzi amesema pia walipokea rufaa moja kutoka chama cha ACT Wazalendo na rufaa moja kutoka chama cha Wananchi CUF na zote zimekubaliwa.
Baada ya hapo tumefanya uteuzi wa wagombea sasa na kuwatangazia wananchi kwamba wagombea ambao awali walikuwa pengine hawajakidhi vigezo, kamati ya rufaa imechakata na kuona wanatakiwa warejeshwe kwenye kinyang'anyiro, na tumeshafanya uteuzi na tarehe 16 tumepokea ratiba kutoka kwenye vyama na ndio tunayoichakata sasa ili kupanga kujua kampeni zitaanza wapi na kuelekea wapi hadi tarehe 26 ili tarehe 27 wananchi waweze kupiga kura kama ambavyo tumekwisha kufanya maandalizi.
Ikumbuke kuwa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa zinaanza kesho Novemba 20 hadi Novemba 26 mwaka huu ili kuwapa nafasi wagombea kunadi sera zao kwa wananchi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Nairobi. Jimbo Katoliki la Nairobi nchini Kenya limetekeleza kwa vitendo maelekezo ya Baraza la Maaskofu Katoliki la nchi hiyo kuhusu michango ya kisiasa inayotolewa kwa kanisa hilo. Taarifa ya Baraza la Maaskofu la Kenya iliyotolewa wiki iliyopita limesisitiza umuhimu wa kulinda uhuru na maadili ya kanisa kuhusu michango ya wanasiasa kwa taasisi hiyo ya kiroho. Askofu Filipo Anyolo wa jimbo la Nairobi amesisitiza umuhimu wa kanisa kupinga wanasiasa kulitumia kwa ajili ya manufaa ya kisiasa. Kufuatia hali hiyo, Dayosisi ya Nairobi imetangaza kurejesha shilingi milioni 2.8 za Kenya zilizotolewa na wanasiasa, ikiwa ni pamoja na Rais William Ruto na gavana wa jiji la Nairobi kwa kanisa hilo. Rio de Janeiro. Rais Santiago Pena wa Paraguay amepelekwa hospitali jana usiku baada ya kuugua wakati akihudhuria mkutano wa G20 unaofanyika nchini Brazil. Maofisa wa Paraguay wamesema Rais Pena amepatiwa matibabu katika hospitali ya Samaritano mjini Rio de Janeiro kufuatia kupatwa na mshtuko. Taarifa ya hospitali hiyo imesema Rais Pena mwenye umri wa miaka 46 alifikishwa katika hospitali hiyo na kubainika kuwa ana uchovu na kushauriwa kupumzika. Viongozi wa mataifa mbalimbali duniani wako nchini Brazil kuhudhuria mkutano wa mataifa ya kundi la G20 unaojumuisha mataifa yenye uchumi mkubwa zaidi duniani. Washington. Mshauri wa usalama wa rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump amepinga hatua ya rais anayeondoka madarakani Bwana Joe Biden kuiruhusu Ukraine kuishambulia ndani ya Urusi. Mshauri huyo Bwana Mike Waltz amesema hatua ya kuiruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotengenezwa Marekani yatasababisha kusambaa kwa vita vinavyoendelea. Vyombo vya habari vya Marekani vimesema Rais Biden ameruhusu kushambuliwa kwa Urusi, ingawa ikulu ya Marekani haijathibitisha taarifa hizo. Bwana Waltz amesema hajapatiwa taarifa hiyo kama ilivyo ada, lakini maamuzi hayo yatakuwa na athari kubwa kwa usalama wa dunia. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhutasari wake. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amemwelekeza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kuongeza saa 24 za uokoaji katika jengo lililoporomoka eneo la Kariakoo. Wananchi wamehimizwa kuchukua tahadhari na viongozi wanaowarubuni kwa zawadi ili wawaingize madarakani katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na jimbo Katoliki la Nairobi nchini Kenya limetekeleza kwa vitendo maelekezo ya Baraza la Maaskofu Katoliki la nchi hiyo kuhusu michango ya kisiasa inayotolewa kwa kanisa hilo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube KwizeraTV, na saa 10 alasiri utaletewa makala ya Duru Zetu Alasiri kupitia Mseto Leo.